Yaliyopita kwenye Mtoto wa Bosi.
Surprise!
Wewe
Tina mwanangu, ulikuwa wapi wewe?
Sauzi. Kevi.
Kendi, kwa nini unakunywa dawa?
Nasikia maumivu ya kichwa. Hata hivyo ni panado tu.
Mtu wa Sauzi naona amerudi.
Ndio, ulikuwa na shida?
Hapana. Karibu ofisini.
Asante. Ulikuwa wapi siku nzima?
Nimepata kazi Loveness.
Hata mimi naona ni sawa kabisa mimi na wewe kufunga ndoa kwa sababu mambo yameshakaa sawa.
Lakini wewe bado ni mke halali wa Kelvin.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
Kipenzi changu, unaonaje ukibeba ujauzito wa Dennis haraka iwezekanavyo?
Nini? Unasemaje nianze kubeba mimba ukweli? Mimi siwezi kuharibu shepu yangu mama.
Na vipi Dennis akijua kama haukuwa mjamzito, utamwimbia nyimbo gani ya kuelewe? Nisikilize mwanangu, mimi ni mama yako na ninaona siku hizi unampenda Dennis kuliko hapo awali. Na katika mahusiano hakuna kitu kibaya kama udanganyifu. Kabla hujaifikiria kwanza hiyo shepu yako, waza, je, uko radhi kumpoteza Dennis?
Amesaini? Niambie basi, usinipe kiwewe mwenzio.
Kila kitu kiko shwari.
At least. Unajua ilikuwa inanipa stress sana hii kitu. Nilijua Tina ana akili sana. Kumbe ndo wale wale.
Wala haikuwa kazi ngumu hivyo.
Unakuamini sana eh? Ingekuwa mimi ndo nimezipata zile mali kwa njia ulizozipata wao, nisingemwamini hata nzi atue kwenye paji langu la uso.
Unamaanisha nini?
Huwezi jua, pengine ametumwa kuja kusikiliza kitu au kuchunguza jambo. Maana ile familia wote wana akili nzito. Unakiamsha lini?
Muda si mrefu. Aha.
Kivurumishe na mimi nikivurumishe.
Usiniambie umetoka kwa Kevin.
Mama atakusikia bwana.
Hawezi kutusikia. Amechelewa kulala.
Lakini mbona hujalala mpaka sasa hivi?
Kevin namjua vizuri, ni kaka yangu. Hawezi kukuumiza. Sema kuwa makini. Hongera. Naona sasa umekuwa mwanamke. Karibu kwenye kundi. Sema ongezeni umakini. Mama asije akawafuma. Analala kama kisungura huyo.
Sio nzuri hiyo kwa afya dada.
Umenishtua.
Nimekuona unavuta kwa kujificha, nikajua utakuwa ndio unaanza. Acha. Wewe ni mrembo sana, kutumia vitu kama hivi si mahala pake.
Haikuhusu.
Nakupa ushauri tu.
Fuata mambo yako. Ni asubuhi sana kuharibiana stima.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu Vyote vimepotea, hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye.
Kevin, kwa nini usipumzike mwanangu?
Usijali Boni, mimi niko sawa.
Hapana, wewe hauko sawa. Mwili wako hujazoea kufanya kazi ngumu hizi. Na ukipeleka sana unaweza kuugua bure mshikaji wangu. Hebu pumzika pale kama dakika 10, hakuna mtu atakayekusumbua. Sawa? Wachina gai. Njoo wewe mwanangu hapa.
Halo?
Mimi Tina, tunaweza kuonana sasa hivi?
Hapana, nipo kazini.
Niambie ulipo nikufuate.
Sawa, njoo maji chumvi.
Wekendi, unakuwa ukipotelea wapi wewe?
Mama jamani, kila kitu lazima tuongee.
Lazima niongee ndio. Kilichokukuta Marekani wewe bado hakijakusomesha tu. Ungekuwa unanisikiliza, haya yote yasingekukuta. Hali yetu sio nzuri kwa sasa mwanangu. Hivyo sitaki unipe matatizo.
Usijali mama, sitakuwa mzigo kwenu.
Hebu muone huyu anapata wapi ujasiri wa kunijibu?
Usijisikie vibaya dada yangu. Mama ameongea vile kwa sababu anakujali.
Lakini kuna haja gani ya mama kila siku kunikumbusha kwamba nimeharibu maisha yangu, wakati najua ameshaharibika?
Lakini unakuwa unatupa wasiwasi sana. Umekuwa ukitoka kila siku na usemi unaenda wapi?
Kwani mimi nikaa humu ndani kila siku nimekuwa mfungwa? Naomba utoke, nataka nilale.
Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa. Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa. Kila nalofanya kwa ubaya binadamu, nafsi zao hazina haya, unafahamu. Wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.
Oh, nani yule? Atakuwa mteja ni?
Hamna. Ni mgeni wangu.
Ah. Sawa.
Namba yangu sifuri, vyote vimepotea, moyo pole, ile fumba fumba. Moyo pole, ile fumba fumba.
Yaani upoishie ndo maana kufaa sana. Naona sasa unaendana na yule beki tatu wako.
Unataka nini?
We, usishike gari langu, unanichafulia. We vipi?
Ulimbukeni huo. Na unawasumbua sana wewe na familia yako. Ni nini hiki?
Chukua usome. Na usiniambie umepoteza macho kwa sababu na kusoma.
Oh, talaka. Nipe kalamu.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, Namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione.